Nchi mtaiachia tu, mpende msipende. Yaani hata kama ni kwa mitutu ya bunduki tutatumia tu. Yaani msione kama sasa tujui kutumia bunduki, tunajua kutumia risasi. Nye polisi. Yaani sisi kupambania taifa tunaonekana wasaliti kwenye nchi yetu, haiwezekani. Yaani sisi kupigania taifa letu, tunaonekana wasaliti, haiwezekani. Nimeivaa Afrika, Tanzania, mkoa Mara, mbuga za wanyama, lakini Watanzania wetu, watu wa mkoa Mara wanaishi kwa nyumba za nyasi. Wakuria wanaishi kwa nyumba za nyasi. Tuna mgodi, tuna dhahabu. Wakuria wanaishi kwa nyumba za nyasi. Sikiliza Mura. Mura, UVCCM msichanganye. Hii nchi tutaichukua tu. Hii nchi, hivi vita ni vya wananchi Mura. Msiingize siasa kwenye masuala ya wananchi. Naombeni narudia hivi. Sisi ni wapumbavu. Kunyamaza kwetu, mmemteka, mmemkamata kaka Nicodemus. Haina shida. Bado mapambano. Mkiniteka mimi, mwingine bado atazaliwa, mwingine atakayetetea haki. Bado tupo wengi. Tupo wengi. Msitutishe Mura. Kama ni mapanga tunajua. Na nyie polisi mnaowateka watu, mnatumia wakubwa wenu hao. Tunadili na nyinyi. Si lengo lenu kuwateka watu, mnakuja mmevaa nguo za kile, tunajua wake zenu, tunajua watoto wenu. Tutapambana nyinyi. Na hivi vita sio tu tarehe 24 tano maandamano tu. Tutafata nyumba ya polisi mke mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja. Tutafata wake zenu, tutafata watoto wetu. Hivi mnafikiri tuwafahamu nyinyi? Mnadhani kwamba tuwafahamu? Sisi wapumbavu. Sisi wapumbavu. Hii ni nchi yetu. Tunaipenda Tanzania yetu. Tunaienzi Tanzania yetu. Sisi wa hivi mnasema kwamba ni wivu za kiuchumi. Haya, utekaji na uchumi unaingiliana wapi? Utekaji, kuwateka watu unawapeleka pasipo julikana na uchumi unaingiliana wapi wewe waziri, wewe mpumbavu? Sawa, hatukatai. Haya, mumesema haya, watu kutekwa, watu kubakwa, uchumi unaingiliana wapi na watu kubakwa? Basi fanyeni hivi. Mtuibie, mtuibie lakini msituue. Mtuibie lakini msitubake. Mtuibie lakini msituteke. Kwa nini mnatuteka? Kwa nini mnateka watu wasio na hatia? Haiwezekani brother. Tutapambania taifa letu hili. Sikiza vijana. Vijana mura, Wakuria wa Mara. Wakuria wa Mara, hatuna watu wapumbavu. Sisi ni wanaume. Tufanye jambo tarehe 24. Watu wa Chuga Arusha. Na wakubali watu wangu. Wasukuma Mayo na wakubali mura. Fanyeni jambo mura. Watu wa Mbeya, tusikubali upumbavu. Kama tukinyamaza, tutazidi kutekwa, tutazidi kuuawa. Wake zetu, hao polisi watakuwa wanakuja kwa nyumba wanabaka wake zenu mkiangalia. Nawaambieni ukweli. Kama mtanyamaza, hao polisi watakuwa wanaingia kwa nyumba wanabaka wake zenu, wanabaka watoto wenu, wanabaka ndugu zenu, hata wanakubaka na hutafanya kitu. Ni wakati wa ukombozi ni sasa. Tanzania yangu naipenda. Simba na ukisha mnyama wa Serengeti. Mtoto wa Kikuria mwenyewe, kijana naitwa Tra mwenyewe. Sinaga mbaya mimi. Alafu tupendane, wenye hizi live tupendane. Sipendi mzozano. Sipendi mzozano. Wanafamilia tupendane. Kila mtu ana maana yake, kila mtu ana umuhimu wake. Mtu akisema kwamba tufanye kitu fulani, hebu tumsikize. Anaweza kuwa anataka kutusaidia. Sipendi mzozo mimi kwenye live. Sipendi mzozo mimi kwenye familia. Achana. Sisi tukiwa kama watu wa kukataa maandamano ambao kina Ledina ambayo yajielewe, malaya masugu, maraya makubwa yananuka UTI sugu. Ukilala na ule mwanamke Ledina, ukilala na Ledina, ukilala na huyu usiu nani Bayakora, utapata UTI, kisonono kitakusumbua. Kisonono kuna wanawake zilala nao. Yaani hata yule ni mpota hata ikiwa uchi sasa zilala nao yule mpumbavu. Taifa ni sasa hivi. Vijana twende, vijana twende, tuchukue nchi, vijana twende, tusinyamaze vijana, wakati ni sasa, tusinyamaze vijana, wakati ni sasa, taifa ni sasa. Wajinga tunawapiga, CCM tunawapiga, tunataka nchi yetu, tunataka adabu zetu, wake zetu watavaa kama wake zao, watoto wetu wataenda shule kama watoto wao. Hey, hey, yeah! Ndugu wa Tanzania, Gen Z na wote mnaonisikizaga na followers wangu wote, marafiki zangu wote, mnisikilize hapa. Naomba nitumie nafasi kuomba, hata kama mtanichukia, hata kama mtanipenda. Mimi nakubali maoni ya kila mtu. Ila ni ombi langu moja, Kaka Nuru Vazi aheshimiwe, Kaka Sama aheshimiwe, kina Maria Sarugi waheshimiwe, Mange Kimambi waheshimiwe. Hao watu wana mchango mkubwa katika taifa. Kwa nini nasema hivyo?
Hawa watu walishaenda mbali. Leo hii kitokea mimi nimetekwa ama wewe hapo umetekwa nao polisi wasiojielewa, maana ni wapumbavu, wana uwezo wa kututeka. Waliona uwezo wa kukuposti na picha yako ikaenda mbali, ni hao hao watu ambao tunawapinga. Jamani, hebu tusijaribu kutawanyishwa na UVCCM. Tusikubali kutawanyishwa na UVCCM. Haya mapambano tunamhitaji kila mmoja wetu. Jamani, mimi naunga hoja kila mmoja. Naunga hoja kina Malcolm, kina Tanzania ya taharuki. Hilo naunga mkono, taharuki ni lazima kukomboa taifa. Taharuki ni lazima. Lakini naomba nitumie nafasi tuombe, tuwe na hekima katika kutafuta suluhisho. Tukitengana, kumbuka leo hii Kaka Nuru Vaza na mchango mkubwa, ni mtu kuna platform kubwa. Kaka Sama ni mtu ana platform kubwa. Mimi bado sijafikia kiwango chao. Mimi bado sijajulikana, hata sijaenda viral popote pale. Kwa hivyo tukianza kutengana, mimi ona mtu kama mimi naishi msituni ndugu zangu, naishi msituni. Naishi msituni kama mtu ambaye kwa sababu ya ukimbizi naishi maisha ambayo sio sahihi. Naomba nitumie nafasi jamani, kila mmoja tuheshimu kina Kaka Nuru Vazi, tuheshimu kina Kaka Sama, tuheshimu kina Maria Sarungi, tuheshimu kina Mange Kimambi. Hao wote ni watu wana mchango mkubwa. Tusikubali kutawanyishwa ndugu zangu, tusikubali. Naheshimu kina Tanzania, nawaheshimu kina Malcolm, nawapenda sana kina Patrice Lumumba, wote nawapenda. Naheshimu na nakubali mchango wenu nyinyi wa muhimu pia. Taharuki ni lazima, mabaruti nini yote ni lazima kukomboa taifa, lakini tusikubali kutawanyika. Kwa sababu kidole kimoja akivunji, kidole kimoja akichinji ng'ombe, mkono mmoja hauchinji ng'ombe. Acheni ama maswali. Kumbuka kila mtu ana watu wake na wanamsikiliza. Kina leo huyu kikamatwa, nani ana uwezo wa kupaza sauti? Kumbuka safari yetu ni moja. Safari yetu ni moja ya kuipinga CCM. Leo hii ukikamatwa, mtu ambaye anaweza akaposti picha yake kaenda mbali na akapaza sauti, huyo Kaka Nuru Vazi, huyo Maria Sarungi, huyo Mange Kimambi ambaye tunawapuza kwamba ni wanaharakati ambao hawatujali. Jamani, lengo ambalo tutafanya, wao wakija hapo watusikize sisi wananchi tunataka nini, watuunge. Kimfano jana nadhani Kaka Nuru Vazi jana ametunga hoja. Alipopanda kwenye live tukasema shusha live. Alisikiza maoni ya wananchi wanataka nini, wote wakashusha live. Tukashusha live. Tusikubali kutawanyishwa na CCM wa Tanzania. Tusikubali. Hivi ni vita kwa sababu kila tunapokaribia kufanya jambo lazima mambo yajitokeze. Tusikubali. Mimi nimezungumza na kama kwa mtu nimemkosea naomba anisamee mimi Thuram. Tutumie hekima kuipindua serikali ya CCM. Kwa sababu ni watu ambao wanatuchonganisha. Sidhani kama Nuru Vazi ama kina Mange Kimambi ama kina Maria Sarungi wana uwezo wa kununuliwa na CCM. Hao ni watu ambao wanatafutwa na CCM wauawe pia. Tusisahau. Nchi ni yetu. Tukumbuke kutafuta nchi. Tarehe 25 tuingie kwa tuhakikishe kwamba tumefanya jambo. Taharuki, tunahitaji taharuki. Mimi naunga kina Malcolm, nawaheshimu sana. Tanzania na kuheshimu brother. Mura na kuheshimu Mura. Sijapinga mtu yeyote yule. Nisipewe matusi hapa na timu yangu.
Wataingia porini. Hawatabeba bunduki, lakini watabeba rungu, watabeba mapanga, watabeba chupa zilizojaa petroli. Wataanza kuzunguka kwenye majengo ya serikali, wataanza kuvizia viongozi, wataanza kwenda kwenye mikutano, wataanza kukamata mmoja mmoja na kuua. You won't be able to contain them, unfortunately. Now, mtatu misinterpret kwa kusema kwamba oh, ninyi sio wazalendo, hampendi nchi, mnataka kuchochea vurugu bla bla bla. Lakini uhalisia ni kwamba you guys don't seem to love our country any time bit. Ninyi ndio mnaolisukuma taifa kwenda kwenye uchafu wa hali ya juu. And trust me, tupo karibu kuliko mnavyowaza. Hizi siku tatu zimeonyesha introduction tu. And the reality is we are on the verge. Tupo pale kabisa, tumeshasimama hivi. Stop being arrogant. Stop being arrogant. Stop oppressing people. If you truly care about the nation, if you truly care about kesho ya taifa, start behaving. Hizi siku tatu zimeonyesha kitu cha tofauti sana. I swear to the living God, soon watu wataanza kujitoa mhanga. Soon watu wataanza kuwa waasi. Soon watu wataanza kuopt means za kukataa kutawaliwa na washenzi. And trust me, you won't like it. Now, wanasemaga asiyesikia la mkuu huvunjika guu. We said. Tuwakumbushe ule mstari wa Biblia kutoka kwenye kitabu cha Mithali, nadhani ni 18 mstari wa 16 au 16 mstari wa 18, ambao unasema kiburi hutangulia maangamizi. Good luck.
Ukiangalia video ya Mwandambo anasema kwamba Tanzania tupo kifungoni, yaani tupo gerezani.
Na ni kweli ukimsikiza kwa makini utamuelewa nini anamaanisha. Ni kweli sisi wote tupo kifungoni tu, hakuna aliye huru. Lakini tarehe 25 hii kesho kutwa hii, tukijaliwa uhai na uzima inshallah, sisi wa Tanzania ndo tutadecide kuendelea kuwa kifungoni ama tuwe huru, ndio tutadecide hiyo siku. Na nyinyi wanajeshi na polisi mnaokaa mbele kumkingia kifua huyo rais wenu ambaye ni selfish, ambaye ni dramatic, mkaumiza watu ambao wanatoka kutetea haki zao na haki za familia zenu. Maana na nyinyi kumbukeni wa Tanzania, nyie sio wa Kenya wala sio wa Rwanda, nyinyi ni wa Tanzania. Sasa watu wanatoka kutetea haki ya taifa lao pamoja na familia zenu zikiwemo, pamoja na watoto wenu ambao wao ndio victim, ambao wanaosoma kwenye shule ambazo tunaambiwa zina elimu bora, lakini mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi 1000. Darasa moja lina wanafunzi 400. Ni watoto wenu hao, sio wako wao. Kama elimu bora, mbona wako wao hawasomi kwenye hizo shule za elimu bora? Mbona wanawapeleka nje? Halafu watu wakitoka kupambania haki zao, nyinyi ndio wa kwanza kuwazuia, kuwaua, kuwateka, kuwafanyia vitu vya ajabu. Hii taifa ni letu sote. Taifa hili ni la kila mtu, na hakuna mtu ambaye yupo radhi kuharibu taifa lake. Na mpaka unaona watu wanaamua kutoka, ujue watu wameshachoka. Yaani maisha tu yamefika hapa. Watu wanaona, sio watu kama ni wajinga. Watu sio kwamba eti wanafuata mkumbo kama mnavyotuambia. No. Kila mtu ni mtu mzima, kila mtu anafanya vitu kwa maamuzi yake. Ukiangalia mapato ya serikali ya gold peke yake mwaka huu, utaona kabisa serikali imeingiza trilioni 11.3. Na hiyo ni malighafi. Sasa unajiuliza maswali. Kwa nini serikali inashindwa kutengeneza viwanda watu wakapata ajira za kusafisha madini yetu sisi wenyewe? Wameshindwa kutupa hata elimu ya kutengeneza bidhaa kwa kutumia madini yetu sisi wenyewe, watu wakapata biashara. Kwa nini haiwezekani kuwa na Tanzania Gold Souk? Kwani Dubai inawezekana vipi kuwa na Dubai Gold Souk? Sitaki kuongelea mambo ya nchi za watu, hayanihusu, lakini nazungumzia Tanzania yetu sisi. Tunashindwa nini wakati gold inatoka kwetu? Tunashindwa nini sisi kuwa na soko la Tanzanite nchini kwetu, ingawa Tanzanite inatoka kwenye ardhi yetu sisi wenyewe? Lakini yote hii wanatunyima elimu.
Kwa pamoja hapa. So if kama possible tuzungumze na labda kiongozi, tuweze kumobilize hao watu pamoja kwa sababu we've got project coming up ya tutafanya demonstration, lakini tukusikie kwanza. Tell us about what happened.
Okay, so what happened, which of course it has been ongoing.
Yeah.
Everyone, at least in Tanzania, understand there's been some initiative by the government in the last either 4 or 5 years to displace.
Unge switch na Kiswahili hivi ingekuwa poa sana.
Okay, naweza nikaongea kwa Kiswahili kabisa, hamna shida.
Kabisa. Yes.
Yeah. So kama ambavyo tunakumbuka kwamba miaka almost Samia alivyoingia mamlakani, hii process ya kuhamisha Wamasai Ngorongoro ilianza na kufikia 2021 22 walikuja na tactics tofauti. Kule Loliondo ilikuwa ni forceful displacement, which they did. Makumbuka 2022 around June walikuwa wanapiga watu risasi na kuwaondoa, lakini kwa upande wa Ngorongoro it was not ideal for the government to use the army as they did in Loliondo kwa sababu kuna utalii mwingi sana. Kwa hiyo walikuwa wanaogopa kwamba ikitokea wameua watu, hawataua Wamasai peke yao, wataua biashara vile vile. So wakaja na different tactics. One of it ni kwamba ni kuondoa huduma za jamii, hoping mtu anayeogopa kufa kwa ugonjwa ataondoka, which a tourist cannot film that, kwa sababu hakutakuwa na a direct link kati ya mtu anayekufa na absence ya hospitali, si ndio? Ama shule. Lakini kingine walikuwa sasa wanajaribu kutarget ukijenga nyumba ambayo sheria ya Ngorongoro inasema kila mtu, yani sheria kabisa inasema Wamasai wana haki ya kuishi Ngorongoro. The law say, imemention kabisa section 6, lakini Ukijenga nyumba wanakuja kubomoa. So it has been actually ongoing, kama ambavyo walitaka kubomoa shule. Kulikuwa na list fulani ilitoka 2021 ya kutaka kubomoa shule tisa za primary za serikali on pretext kwamba haijulikani nani alijenga, lakini actually ilizinduliwa na Waziri Mungai baadhi.
Du.
Everyone understand Mungai alikuwa ni waziri wa elimu. Zingine zilijengwa miaka ya 80. Kuna kanisa zilikuwepo miaka ya 58. Then Samia anakuja anaingia, anasema tunataka kubomoa kwa sababu hatujui nani amejenga kanisa, kanisa ambayo actually it predates existence ya Tanzania kama nchi huru. So hicho mlichokiona sio kwamba ni separate. Ngorongoro watu wengi sana wamebomolewa nyumba. They just come, invade the house, of course with the SMG, wanai pull down, then they run. Kama mlivyoona hizo picha, kuna sehemu walikuwa unaona kama kuna video fulani magari kama manne yanakimbia, then kuna kina mama wanawafuata, kama sidhani uliona hiyo video.
Da.
So actually walikuja, watu walikuwa tayari wamepata hiyo taarifa, kwa hiyo wakaja waka prevent, wakaondoka, wakarudi, all of them armed with SMG, then waka pulled off the house, lakini kulikuwa na watu ndani ambao walikataa kutoka, so they pulled it off, lakini then wakakimbia, na ndo unaona kwenye video ya pili sasa wanajaribu kuwatoa wale watu ambao walikuwepo ndani ya nyumba. So it's something sio separate, sio kimoja. And actually kama nilivyosema awali,
Hiyo maanake it's an ongoing project yani.
it has been ongoing forever, lakini is that lawful? No. Kwa sababu kama sheria inasema una haki ya kuishi, unaishi wapi? Juu ya mti? Of course ni kwenye nyumba. Sasa kwa of course ni unatengeneza maisha ya dunia ambayo mtu akiona amebomolewa nyumba yake leo, kesho amebomolewa mtoto wake, unaweza ukahisi, ah, hii maisha mbona tabu hivi, mbona tuondoke. So this actually has been the tactics for the last 4-5 years now, kama ambavyo kwa wale wanaofuatilia ishu za Ngorongoro, budget za serikali 2021 to 2025, kama ambavyo mnaonaga bunge liki budget, I have a budget for Ngorongoro district of the 4 years. Not a single coin, not one shillings has been appropriated for Ngorongoro, not one. Yani ile ambayo unaweza ukasema tutengeneze dirisha walau moja, it has been a zero. Huwa kuna watu fulani nilishakutana nao sehemu, wakawa wanasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. And I asked them, nyie mnasema kazi ipi? This zero performance ni completely zero. And this is not like something just being said, ni zero completely. So just that's one. Kwa hiyo nyumba sio moja, sio mbili, sio 20 zimebomolewa kwa sababu they think that is development, ambayo sasa kama ni development, kwani haturuhusiwi kudevelop?
Yeah.
Lakini you can enter into Google na ukaangalia hoteli zilizopo Ngorongoro, ni kieneo tu kimoja, kuna kama campsite karibia 60. Lakini Masai akitaka kujenga a latrine labda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na masuala ya afya is a crime. So actually that's the background of that. So ni kweli walifanya hiyo 2 days ago actually.
Okay.
Kwa hiyo walienda waka invade, walikuwa na SMG. Walichokifanya tu ni kuivunja na kuondoka. So you can imagine that no court order. Of course, ukiumiza Wamasai kwa serikali ya sasa hivi, who cares about the law? So wamefanya hivyo tena wakaondoka.
Yeah, kuna mtu anasema hapa most of the hotels are massive polluters and an environmentally disaster.
Okay, that's very true, kwa sababu ukienda hii inayoitwa Ngorongoro Crater, which is actually the Tanzania leading tourist center, hao watu wanalazwa wapi? Kuna mahoteli zimepangika kwenye crater rims, all the waste goes to the crater. Kwa hiyo kama ni pollution ni ajabu sana, lakini Just some kilometers away kuna mtu ambaye yani you can imagine ile kama hiyo nyumba ulioona tunaita suti, yani ni bati juu na chini, okay? Is not a block house. So ni mtu ame nani tu na mbao kadhaa, sio mbao za kukata, mbao ameimport from outside the area kwa sababu haruhusiwi kukata miti. Ameweka bati walau kujikinga, na mvua na nini. Then baadaye wanakuja wanasema hawa watu tuwahamishe, maana wanaishi maisha ya tabu, lakini tabu ambayo imekuwa created by the government.
Yes, I remember.
Which is completely illegal, so to say. Yani ukiachana na human rights and others, under Tanzanian law is completely illegal. Ngorongoro law says primary obligation ya Ngorongoro is to further the interest of the Maasai pastoralists. This is what the colonialists did 1959. Kitu ambacho mkoloni alifanya, Samia is doing a reverse in many ways.
And I remember wewe ni moja wa watu ambao ulikuwa unapambania sana nyumbani. Of course ni kwenu kabisa. And
Of course, ni nyumbani kwetu. Hiyo nyumba nimesema is just three, hardly three, is 2 point something kilometer from my house. So it's the people that I know.
Yes. Na umekuwa ukipambana na remember uliingia pia in trouble. Ulikuwa unatafutwa sana mpaka the organization you're working for ikatoa statement kwamba yes, kuna mfanyakazi wake mmoja ambaye kwa sababu ya kufuatilia kesi hii. Nakumbuka pia ulishawahi kuwaleta bunge la Ulaya, walikuja Wamasai. Nafikiri ulikuja nao wewe.
Of course I did.
Yes, what happened?
Yes.
What is going down there? Kwa sababu hatukupata tena any update kwamba kunaendelea nini baada ya kwenda bunge la Ulaya.
No, is many ways. So you will try to push in many folds kwa sababu kama ambavyo unajua context ya Tanzania generally is very complex. Hakuna mifumo inayofanya kazi. You cannot go to court. I'm a lawyer. Kuna watu wamebomolewa nyumba, then anaambiwa kosa lako ni kukata mti. Anasema okay, show evidence of the tree that has been cut. Oh, amna. Sasa bati inahusianaje na kukata miti? Kama issue ni kuwa na mbao ambaye haina risiti, dai risiti, sio? And things like that. Why is that only applicable to Ngorongoro? So tulijaribu sana vitu vingi. So going to court, we have been doing that. Also doing some massive campaigns globally, kwa sababu many people fund conservation, which is a pretext. Kwa hiyo one of it, of course, we went to EU and some of the European countries because they fund this government. We told them. So kabla ya hii ambayo watu wengi walikuja kuisema, I can honestly say we have been pushing to do what they did in relation to post-election violence. Because kama sisi hatupati huduma, why do you fund them? Kama sisi, there are some organization ambazo zilikuwa zinatoa huduma Masaini, some of the Catholics for example, kulikuwa na shirika fulani hivi la Kikatoliki lina ndege ndogo ndogo hivi inaitwa Medical Flying Service. Serikali iliwapiga marufuku kupaa Tanzania since 2022 because they were vaccinating Maasai kids. So you can imagine the government that want to expose its citizen to disease. So we told them, no, this is not right. So we have been engaging, of course, the EU Parliament for several times, at least in the last 4 years, including actually this year. So kama unakumbuka kulikuwa na hiyo statement wakati EU anasema kuhusu post-election violence.
Alikuwa na mahusiano na Mheshimiwa Polepole Beikola. Huyu alikuwa na mahusiano na Mheshimiwa Polepole. Sasa hii tablet yangu inanizingua kufungua hii na hii niwasomee vizuri. Anyway, nitawasomea profile kuhusu Polepole. Haya, twende kwa mama yake na Beikola. Mama mzazi wa Beikola anaitwa Grace Nyoni, anatokea Mlimba, kituo cha kazi da Kongwe, ni mkazi wa Saku. Mama yake Beikola anaitwa Grace Nyoni. Namba zake za simu ni hizi hapa. Shikeni namba za simu za mama yake Beikola: 0686 0683 00. Narudia tena, ama ngoja niiandike hapa chini: 0686 06 8300. Hiyo hapo ndo namba ya mama yake na Beikola. Anaitwa Grace Nyoni, ni mkazi wa Saku. Yeye mwenyewe Grace Nyoni anatokea Mlimba, kituo cha kazi Dar es Salaam Kongwe, na ni mkazi wa Saku. Swipe namba yake hiyo hapo nimewawekea. Haya, nendeni mumpigie simu kama mtu wa kutrack hiyo namba, mnara wa mwisho ulitumika wapi, mtajua mnara wa mwisho ulitumika wapi. Grace ana watoto wawili. Mtoto wake wa kwanza ni Beikola, na Beikola na mdogo wake anaitwa Husna. Mnavyomuona tabia ya Beikola ya kuchomea wenzake ni mama yake mtupu. Aliachana na mume wake ambaye ndo huyo baba yake na Beikola, na baba yake Beikola za ndani zinasema hii sasa, hii faili ya mama yake nimepewa na ndugu anayemchukia Beikola. Sasa wewe ogopa, wewe ogopa mpaka ndugu wanakuchukia, wanasema wewe ni mchochezi, unachongea wenzako wapate tabu. Sasa hii story ya mama yake na familia yake nimeletewa na mtu ambaye ni ndugu wa Beikola. Mama mzazi wa Beikola aliachana na mume wake ambaye ndo baba yake Beikola. Za ndani ni kwamba Beikola amepitia abuse nyingi sana kwa baba yake. Sasa hivi Grace ameolewa na mwanaume mwingine ambaye hana kazi kihivyo, lakini mtu anaye provide, yani mtu ambaye ndo anatoa matumizi na nini, watu ambao wanafanya kazi ni Grace na huyo Beikola. Sasa heka heka za Beikola mtandaoni sio kuwa anataka fame, hapana, wala hajatumwa na serikali kufanya anachokifanya mtandaoni sasa hivi. Anataka teuzi, na aliyemwahidi teuzi ni baba mtoto wake ambaye anaitwa Shahidu. Huyo Shahidu ni mwanausalama taifa. Beikola amezaa naye mtoto wa kike anaitwa Umi. Beikola alimcheat Polepole na kuhamisha mahusiano na Shahidu, ambaye huyu Shahidu mwaka 2021 alimfanyia Beikola kitu cha aibu sana. Baada ya Beikola kuweka send off na vyombo, ikawa siku ya harusi, bwana harusi hakutokea.
Dayoni samani, Dayoni samani, Nuruvazi kama uko hapa omba request.
Dayoni, Dayoni, rudia hapo, rudia, rudia, rudia hapo hapo, hebu rudia
Wapi?
Nuruvazi kama ngoja kwanza Zawadi.
tena.
Nuruvazi kama uko hapa omba request, maana naona hapa taarifa nataka tuunganishe.
Msi eti watu wanasema no, chukueni hiyo namba kama kuna mtu ana elimu ya kutrack track ijulikane imetumika wapi mnara wa mwisho, akasalimiwe kinamna hiyo.
Kama kuna mtu yupo kwa Nurvazi afu yuko.
Twende nalo kipenzi. Bipolar.
Ni Muislamu. Mdomo wa Beikola ulimponza mpaka ile ndoa ikashindikana. Upo sasa ishu ya kumkamatisha Polepole ina ukweli 100%. Japokuwa anaenda anaiongelea kimzaa, lakini anajua kitu. Kwanza tunavyoongea waliitisha kikao wazungumze kifamilia, wajue ni nani ametoa hizi siri, kwa sababu Beikola sasa hivi anaishi Kigamboni kwenye nyumba ya ndugu wa mume wake ambao ni kama wanakaa pale kwa sababu ya kiusalama, sijui anavyodai. Sasa anyway, story ipo hivi. Mama yake Beikola alimwambia mtu ambaye sijui ni mwalimu mwenzake, Beikola alikuwa na mawasiliano na Polepole muda wote. Polepole yuko Tanzania, na kabla Polepole atekwe, Beikola wiki kadhaa nyuma alikuwa karibu kusipo kawaida na mzazi mwenzake ambaye ni afisa usalama. Baada ya Polepole kutangazwa kupotea, amekuwa mtu wa kujificha, hivyo kwa sasa Beikola anaishi Kigamboni. Anyway, hii nimeandika niseme kwamba Watanzania, mtu anayetetea CCM yupo kwenye kifungo huru, which is true. Ni hii anafanya hivyo kutengeneza uaminifu, lakini ajui kwamba the same system inaweza ikamrudia yeye na kumuumiza. So namba zake Beikola hizo hapo. Sasa twende tumuongelee Beikola na mwanaume wake ambaye anaitwa Shadrack.
Jamani, jamani, East Africa hizi taarifa nazo. East Africa, East Africa iko wapi?
Anyway, mume wake Beikola,
Dada Dayoni, samani, namba za Baikola hajatutumia. Namba za Baikola ulitumia za mama yake peke yake.
Ya namba za Baikola, ya namba za Beikola nitawaletea, nipeni kazi leo, kwa sababu kuna mtu alikuwa anafaa kunipa mpaka na picha ya Shahidu na namba zake leo ndo nawasiliana naye, nitawaletea hapa.
Namba za mwenyewe mhusika.
Sasa mume wake mume wake tunaenda sasa kwa mume wake mpya ambaye anaitwa Shedrack.
Sawa sawa.
Mume wake Beikola anaitwa Shedrack huyo. Sasa ni tabu tupu, ipo hivi. Haya mahusiano kwanza ni ya kuforce upande wa mume. Sasa hili faili ukitaka ujue Beikola anapigwa vita na pande zote tatu. Yaani anapigwa vita na aliomaliza nao shule, aliyomaliza nao wapi chuo, alio mama wakwe upande wa Shadrack hawamtaki. Ukija ndugu zake mwenyewe pia hawampendi. Haya, ipo hivi, uhusiano hili la Beikola na Shedrack ni la kuforce. Kwanza upande wa mume wake hawamtaki, ni kikojozi, hawamtaki kikojozi Beikola. Halafu Shedrack ni mume ambaye ni kama sinema. Shedrack ni hapo nimesema mbeba maposho, lakini ni kwamba Beikola ni kama amemzidi nguvu huyu mwanaume. Shedrack alikuwa dereva maroli, kwa sasa anafanya kazi kwenye kampuni ya usafirishaji. Anyway, inasadikika Shedrack ana kigori chake, yani mtu wa pembeni. Sasa huyu mtu wa pembeni nilikuwa na faili lake, ameniomba sana nisimuweke wazi, hataki hizi mikiki mikiki. Nikaona afu dai pia ni kama anakubali hizi movement zetu, nikaona ni muhifadhi jina lake. Turudi kwa kikojozi Beikola. After kumaliza diploma alifanya kazi The Grand Casino, akafukuzwa kwa sababu ya ugombanishi. Tuarudi pale pale ushushushu. Ilifika muda akawa anasemea wateja kwa wake zao, ili mjue huyu mtu tunayedili naye ni shushushu la kutupwa, yaani ni kikojozi one, pili ni shushushu la kutupwa. Naomba mtu wa block, mtu anaitwa Abdul Madaraka anapost, anaandika kitu kinaitwa, anaandika F1 F2. Sasa kabla ya Shedrack, Beikola alikuwa na mwanaume mwingine ambaye ni ofisa usalama, huyo anaitwa Shahidu. Kuna hii file nilikuwa nataka niwasomee kuhusu Polepole but nashindwa, sijui ni kwa nini, na natumia tablet. So guys, tunayedili naye si kwamba eti hawezi kupatikana, anapatikana vizuri. Yaani Beikola anapatikana vizuri sana. Yaani hata leo nikisema nikimaliza hapa naenda kuwafanyia mchakato wa namba za Beikola, na kesho tunakutana hapa tena, tunafanya nini? Tunataja namba zake za simu hapa. So Watanzania, sisi ndo tutaamua tunaenda kumsalimia vipi. Tuanze kwanza na kutrack namba ya mama yake, mnara wa mwisho umetumika ni wapi, kwa sababu haiwezekani sisi tunafanya movement ya kudeal na serikali alafu mtu anafanya movement ya kuanika watu na wakati tayari anajua hapa Tanzania kuna crisis ya watu kutekwa, hawashikwi kikatiba, wanatekwa. Amemkamatisha Mheshimiwa Polepole na anajua amemkamatisha Mheshimiwa Polepole kwa sababu Polepole amemlipia ada ya hapo Kurasini kipindi Polepole amekuwa balozi wa Malawi mpaka anaenda kuwa balozi wa Cuba. Na huyu Beikola alifanya sherehe alivyokuwa anaolewa, ameolewa mwaka huu mwezi wa 8 na Shedrack. Picha za ndoa ninazo, na hizo picha za ndoa nilivyozipata, yani nyewe wenyewe mtashangaa, ili mjue huyu binti sio sisi tu tunamchukia, anachukiwa mpaka na watu wake wa karibu. Yani it's not kwamba ni sisi tunamchukia, ni huyu tabia anayoifanya inachukiza watu wake wa karibu, kwa sababu anafanya kitu wrong. Huwezi enda umhighlight mtu vile amepoteza ndugu yake, alafu unaona ni sifa kwamba umemkomoa, na wakati wewe mwenyewe unaishi kwenye jamii. People see, people see, watu wanaona na wapendezwi. Sasa kama yeye ame launch vita dhidi ya wanaharakati, guys, naombeni sana mfuatilie Instagram yangu kule, mafaili ya Beikola yamewekwa kule yote, na ninakuja kuahidi kwamba nitakuja kuwaletea namba zake za simu, na kuanzia sasa hivi mnamuita kikojozi wa taifa, ni kikojozi yani, afu kwenye comments
Hilo ndo jina lake, yani hilo ndo jina lake, ni kikojozi jamani, sawa? Twende nalo.
Na pengo lake la pembeni, lile pengo lake la pembeni ni ngumi ya Polepole au?
ukienda kwenye Polepole, sijajua kama Polepole alikuwa anampiga, lakini Polepole amemlipia ada ya shule mpaka amemaliza chuo Kurasini na amesoma mpaka diploma, hajafika degree, hana degree Beikola. In case kama watu they were wondering, Beikola hajafika degree, amefikia diploma na akamalizia diploma kwa sababu alizalishwa akiwa shule.
Jamani, natamani East Africa angepata hizi taarifa. East Africa yuko wapi? Yaani unajua hata sijui dada anajifanya na ujasiri gani hivi, unajua
Yaani kwanza huyo Baikola kabla sisi hatujamtafuta.
hivi mtu kabisa, mauaji makubwa yaliyotokea,
Yaani kuhusiana tu na hilo jambo la Polepole likisambaa tayari. Yaani kabla sisi hatujamtafuta Baikola yuko salama kuhusiana tu na hiyo Polepole.
mauaji yaliyotokea, alafu yeye anajifanya haelewi kwa kutafuta uteuzi, yani aonekane hivi watu wengine wana akili kweli?
Yaani kuhusiana na huyo dada, kabla sisi hatujaanza kumtafuta, hizo tu habari za kumchomesha Polepole, yaani tayari hayuko salama, yaani atatafutwa kama chawa. Aendelea, endelea Dayo, endelea Dayo. Afu ukishuka hapa Dayo utaenda kwa Nurvazi eh? Kwa sababu hapa imekosekana mtu wa kuunganisha kule. Ukitoka hapo utaenda kwenye live ya Nurvazi.
Oh, ni kama nimemaliza faili yake kwa sababu nimesoma na nilikuwa nataka niwasomee baadhi ya comments za watu ambao wanamfahamu kuhusu kikojozi, kwa sababu wanafunzi wenzake wamekuja kwenye comments wengi sana wakisema Beikola fulani ya alikuwa anajikojolea, kuna mtu mwingine. Alafu pia kuna rumors kwamba alijaribu kutoa mimba shuleni akiwa form 6 kama kitu kama hiyo, form 6 alitoa mimba, na huyu dada nimempa namba yangu aniletee, kwa sababu anasema kuna kitu fulani angenitumia kingeonyesha picha halisi ya who is Beikola, lakini ndo namsubiria. Yaani watu wanaoleta taarifa za Beikola ni wengi sana, yaani nikiingia Instagram ni wengi, yaani wengi, mpaka picha za mtoto wake. Shida ni kwamba siwezi post picha ya mtoto wake Instagram kwa sababu ya restrictions za Instagram, hawataki watoto wapostiwe pasipo idhini ya wazazi wao, lakini ajue kwamba mi picha ya Umi ninayo, ana binti anaitwa Umi, picha ya Umi ninayo, na kupata namba zake ni mimi niamue, ni mimi tu niseme naomba namba ya Beikola, pap, nimetumiwa. Kwa sababu guess what, hata wana UVCCM hawamclaim, hawampendi. Mimi nina rafiki yangu mwana UVCCM tena mkubwa, anasema huyu dada hatujamtuma, acheni mwambieni wanaharakati kwamba sisi hizo harakati zao tumejitenga nazo, hatujiinvolve nazo, au wenyewe wamechukua jukumu lao, ndio wanapata support na serikali kiasi fulani, lakini si hivyo kusema eti kwamba wanafeviwa sana. No. Sasa naombeni mdrop kusema kwamba huyu Beikola ni UVCCM, sio, ila anautaka UVCCM, na kwa madudu aliofanya hawezi pewa UVCCM, hawezi pewa. Anatafuta uteuzi, lakini uteuzi hapewi, na yeye mwenyewe anajua kabisa uteuzi hapewi. Ndio maana anajaribu kila njia, kila namna aonyeshe umuhimu. Alafu kuna mtu mmoja anafanya kazi kwenye hizi NIDA ambaye ndo anampa mafaili za watu. Sasa huyu mtu anayempa hizi mafaili za watu ni mwanaume. Sasa sijajua uhusiano wake yeye na huyu, ndo mpaka ile mafaili ya nani ya Habili kupelekwa pale, NIDA ya Habili kupelekwa pale, source ni huyo mtu. Bado nafuatilia, sijapata uwazi kwa hili jambo. Alafu mimi siwezi posti kitu ambacho ni allegation. Mimi sipendi kuposti kitu ambacho anasema mtu fulani ndo anampa hivi na hivi na hivi pasipokuwa na kidhibiti. Hizi zote nimewasomea hapa ni vitu ambavyo watu wamenipa na wamenipa na proof, especially swala la kujikojolea limetoka kwenye WhatsApp group ya shule, ambako hilo la WhatsApp group yeye mwenyewe hayupo. Wameposti pale, nimesema the next, kwa sababu nilimposti huyo anayemhost ambaye ni Lady Na, nikasema kwamba the next ni Baikola, wakaenda wakaishia kwenye WhatsApp group ya hao watu wa shule, ndio nikapewa WhatsApp group wakimuongelea kuhusu kukojoa. So ni kitu ambacho kipo, ni kikojozi. Alafu kuna dada mmoja amekuja kumlalamikia, alipangisha nyumba, alisema huyo mtu mnampa umuhimu mkubwa, lakini ni mtu wa kawaida sana. Alipangisha nyumba sijui yani sema hii tablet inanishi, oh, nimeweza kufungua. Sijui kwa nini inanikatalia kufungua some of the sites. But anyway, kuna comments hapa nyingi sana za watu ambao wanasema wanamsema Beikola ni kikojozi, amepangisha kwenye nyumba yetu, tunamfahamu. I think hii hapa imefungua. So kuna mmoja hapa amecomment wazi wazi bila kuogopa, amesema anaitwa Berli wa Simba SC. Nimesoma naye hapo Chief Ihunyo High School Advance. Huyu wala si wa kumpa dawa, mwacheni ajikojolee tu, kwa kweli ni mpuuzi mno. Haya, mwingine
Na uchawa wote bado anatafuta nyumba.
iko wapi? Kuna Uchawa wote huu anajikojoleaga, yani yeye ni kujikojolea tu, hakuna namna. Haya,
Si ndo ile nawaambia maskini tukilala tunaota ndoto za kijinga kijinga. Yaani hilo linaotaga kwamba subiri nikojoe nakuja, eh? Kumbe linakojoa kweli.